First degree nilisoma BA Journalism. Nikaanza 2004 mpaka 2007. Miaka 8 baadaye nilirudi kusoma masters. Nikafanya MA Mass Communication.
Tupe tu pengine uzoefu wako toka miaka hiyo wakati upo unachukua degree yako ya kwanza na wakati wa sasa ambao ulirudi kwa mara ya pili kuchukua degree yako ya pili. Unadhani kuna tofauti gani hasa wa kimazingira na hata kimiundombinu?
Kwanza wakati sisi tunasoma katika masomo yenyewe ya habari, basi kama BA yani journalism, print, broadcasting, television na mambo kama editing, newspapers. Nadhani tulikuwa tuna walimu ambao kidogo walikuwa wako katika level za chini, walikuwa kwenye level za masters. Nafikiri upatikanaji wa walimu ulikuwa sio, lakini tulikuwa tunapata lecturers wengine katika kozi zingine ambazo ni universal, yani ziko kwenye chuo kizima cha Dar es Salaam kama AS 103, AS 102, philosophy, psychology. Hapo tulikuwa tunapata experienced lecturers ambao wanatoka upande wa main campus kuja SJMC. Lakini tulivyomaliza chuo tuliona baadhi ya staff walitokana na miaka yetu ambao pia walipelekwa katika vyuo vingine kwenda kujiendeleza, na wengine sasa hivi wana PhD. Kwa hiyo inatupa imani kwamba sisi pia tulianza na tulianza nao walienda kuelimishwa zaidi na chuo chenyewe. Sasa wameshapata PhD. Kwa hiyo sasa hivi chuo kitakuwa kina chenyewe kama chenyewe kina walimu ambao kwanza wana elimu ya kisasa, lakini pia ni vijana na wanaleta uzoefu mpya katika chuo chenyewe, kwa sababu wameenda kusoma katika vyuo mbalimbali duniani huko na wamerudi.
Shukrani sana.
Sasa.
Hekima.